Yeah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, timu imerejea mazoezini juma lililopita, na kwenye wiki leo tumemaliza session yetu ya kwanza hapa chini ya Kataraia Majeshi Baba Isaya. Na kama mnakumbuka kulikuwa kuna maneno maneno mengi yalisambaa juu ya Kataraia Baba Isaya kwamba hayupo mazoezini, lakini nyie mmefika, anayeongoza mazoezi leo mmemwona ni Baba Isaya. Kwa hiyo tulitaka tuweke hiyo pia clear kwamba chuma kipo na tunaendelea na kazi kama ilivyokuwa kawaida. Kwa saizi ambacho kinaendelea mazoezini ni hasa ni fitness. Unajua kwenye fitness kuna kutengeneza fitness, alafu kuna ku maintain fitness, sio? Kwa hiyo saizi hapa fitness kidogo wachezaji ilikuwa imepungua. Kwa walimu chini ya George Aaron ambaye ni fitness coach wetu anajaribu kuirejesha fitness ambayo haikuwa sawasawa kwa wachezaji ili kuhakikisha basi mwalimu akiweka vitu vyake vya kiufundi vinaingia taratibu. Lakini kabla ya kucheza kwenye mchezo wetu wa unaofuata wa tarehe 18 dhidi ya JKT, hapa katikati benchi letu la ufundi chini ya Kataraia Majeshi wameandaa michezo ya kirafiki. Sasa tutacheza na nani, lini na wapi, tutakuja kuwajuzeni kile ambacho kitakuwa tumekiamua. Lakini kimsingi kwenye haya mazoezi kabla ya mchezo wetu tutakuwa tuna michezo ya kirafiki ambayo inawezekana ikawa ni mechi ambazo za ndani tunasema indoor, ama zikawa ni public tutasema, ama tukatoka nje ya mkoa kulingana na ratiba na vile ambavyo uongozi watasema. Kwa hiyo kwa saizi hicho ndicho ambacho kipo, na kama ambavyo unaona ukimwacha Shasiri na Himan ambaye yuko kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Burundi, wanaume wengine wote unaona mazoezini wako hapa. Morali unaona iko juu, benchi la ufundi wanaendelea kutengeneza mpango wa kazi wao kuhakikisha tunakwenda vizuri kwenye michezo yetu miwili ambayo imesalia. Hizi mechi mbili nimekuwa nikizungumza mara kadhaa, sio mechi za Kataraia Majeshi Baba Isaya, sio mechi za mkurugenzi Kiomoni Kibamba, sio mechi za Saidi Mtanda mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, sio mechi za Biku Kotecha ambaye ni mwenyekiti wetu wa klabu wala CEO Juma Leheti. Hizi ni mechi za mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji. Kila mmoja kwa nafasi yake anatakiwa kujitoa kuhakikisha tunapambana, hizi alama 6 tunazipata na tunabakia kwenye mazingira ambayo ni salama na mazuri. Naamini inawezekana kama kila mmoja kwa nafasi yake akihisi na akaliona hili ni jambo lake, naamini tutafikia malengo. Ule ni ugeni ambao kidogo ulileta taharuki, ndio mpaka tukaanza kusema hatumuoni Baba Isaya, huyu amekuja kuchukua nafasi ya Baba Isaya. Haikuwa hivyo. Pamba Jiji ni inashirikiana na watu mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ugeni ambao mliuona, muda wa kuuzungumzia haujafika, lakini muda ukifika na nikapewa go ahead kuhusiana na ule ugeni, kufafanua na kutoa maelezo ilikuwaje, nitakuja nitoe. Lakini kwa saizi mbaki tu kujua wale walikuwa ni marafiki zetu, walikuja kututembelea, wakawiwa kidogo kuingiza tu vitu tudogo tudogo mazoezini, kwa hiyo ikawa imekwisha vile. Lakini hakuna jambo lingine lolote la kusema labda wamekuja kuna ABCD. Muda ukifika wa kuzungumza kuhusiana na hilo ambalo umeniuliza nitalisema, ila kwa saizi walikuwa ni marafiki zetu tu ambao walikuja mazoezini, walikuja kutembea kwenye klabu yetu na vitu vingine kama hivyo. Yeah, of course. Kwanza tuna benchi bora la ufundi chini ya Kataraia Majeshi, wamekuwa wakifanya hivyo na ni utamaduni wao. Kiukweli ni wapongeze, hata kabla hawajaja kwenye klabu yetu, huko ambako wamekuwa, nimekuwa naona hiyo hali, wamekuwa wakiwapa nafasi wachezaji vijana kutokea kwenye timu za vijana. Kwa hapa ukianza kuangalia ni ukweli kama ambavyo unaona kuna wachezaji ambao wamekuwa wanapata nafasi. Kwanza kikanuni, mnatakiwa kila mchezo muwe na wachezaji wawili wa under 20. Ni swala la kikanuni, lakini kingine ni lazima sisi kama timu tuwe na replacement ya wachezaji vijana. Kwa ndio maana unaona mazoezini vijana wengi wa under 20 wamekuwa wanakuja, lengo ni kupata experience, kupata exposure. Huyu Lutonja akikaa akazungumza na Tegisi, akazungumza na Yonta Camara, kuna vitu ambavyo wanaweza kusema. Kina sijui Idi wakija wakakaa wakazungumza na kina James na kina Kasindi, kina Balkasim na wengineo, kuna vitu pia ambavyo wanaviona kuanzia training, discipline, wa muda wa mwalimu wa kunywa maji wanasemaje, wakikaa nje kabla hawajaingia wanaongea nini, kwa hiyo inawasaidia. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho benchi letu la ufundi wamekuwa wanafanya hivyo, kutengeneza muunganiko mzuri na kusiwe kuna gap kubwa kati ya wachezaji wa under 20 na senior team. Na umekuwa mkiona wengine wanafanya vizuri. Kwa mfano yule yupo Lutonja, miongoni mwa mastrika wazuri kabisa, bwana mdogo, ana height nzuri, flexibility yake iko sawa, ball control yake vizuri, akiweka mpira uwezo ukachukua hewani, anaenda vizuri. Kama mliona mechi ya JKT aliingia within dakika 2 tu, first touch yake ya kwanza Anaweka mpira kwenye kamba. Kwa hiyo mchezaji kama huyu mkiendelea kumpa exposure, mkiendelea kumwambia, viko vitu vingi ambavyo siku ngumu kazini kwa kina Tegisi na Yonta, inawezekana bwana mdogo kama huyu akaingia akacheza na akatupa kitu. Kwa hiyo tunaangalia kwa mambo ya sasa hivi, lakini pia tunaangalia au tunatengeneza kwa ajili ya kesho.